Dhati kutoka kwangu. Hatimaye Dr.Elie amefika. Jamani, msinilaumu, msinilaumu kabisa, maana najua watu mtanijia kwenye message hapa hapo WhatsApp mwanzo kusema oh, Jimmy hujampa dokta muda wa kutosha. Dokta kachelewa mwenyewe, sio mimi. Leo msinilaumu kabisa, dokta kachelewa mwenyewe. Hapa na check time yangu hapa, naangalia mpaka muda gani hapa nakupa hapa leo. Yaani nikiamua nakupata dakika 5. Kweli kweli, yaani hata nikiamua nampa dakika 5 tu. Lakini Watanzania wananilaumu huko walipo, wananisema vibaya. Karibu dokta.
Asante sana brother.
Kabla ya kwenda kwanza dokta, kuna rafiki yangu mmoja yuko Marekani. Specific naomba nimtaje, anaitwa Shabani, ni mfuatiliaji wa Chomoza kupitia YouTube. Mke wake siku za karibuni hapa, yani kuanzia leo kuendelea, atajifungua. Shabani akasema, Jimmy, naomba kukutana na dokta umwambie mke wake anaitwa jina lake nani? Mtoto wangu nataka akizaliwa, kwa sababu anazaliwa mtoto wa kike, nataka nimpe jina la mke wa dokta. Shabani ni rafiki yangu mkubwa, yuko anaishi Chicago, Marekani.
Tutam. Illinois.
Unapajua eh?
Illinois, yes.
Ehe. Kwa hiyo Shabani ni mfuatiliaji mzuri sana wa Chomoza, ni rafiki yangu sana, nampenda sana. The guy is so humble na anafuatilia sana Chomoza. Na amesema kuna marafiki zake ambao wanafuatilia Chomoza kupitia YouTube yetu ya Chomoza TV. Kwa hiyo wako nchi za nje, wanataka kutengeneza royal fans wa Chomoza. Yaani watu wote ambao wanatazama Chomoza kutoka nje ya bara la Afrika wanataka kutengeneza royal fans ambao wataweza kusupport Chomoza kwa namna moja ama nyingine. Mimi nikasema ni jambo la heri, mimi ni nani niwakatalie? Karibu dokta.
Asante sana brother Shabani, tutampa jina ili aendelee.
Tampa jina eh?
Yes.
Safi. Mwishoni.
Ndugu mtazamaji, tukusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu. Utuie radhi kuchelewa kidogo, lakini tuna dakika za kutosha. Maisha nipa hapa behind the scene, najua kabisa.
Nishaangalia hapa, najua unamaliza saa ngapi.
Usikiuke sasa hapo ndugu mtazamaji, dakika tulizo nazo zitatosha. Kumbuka kazi ya Mungu ni ku unlock the door, kazi yetu ni ku open the doors. Mungu anatoa key, anaacha mlango au haujalokiwa. Kazi ya mwanadamu ni kuvuta ama kusukuma. Ndio maana ukifika sehemu ya biashara wanaandika push pull. Ukipush haiendi, pull. Ukipull mlango hauendi, basi hawaja unlock. Kazi ya Mungu ni kutu unlockia milango. Ukiona njia haifunguki, ina maana Mungu haja unlock, usilazimishe. Yesu alisema yeye ni lango, ina maana inabidi aji unlock yeye ili upite. Sasa tunasema haya yote kusema kwamba mapenzi ya Mungu hayazuiliwi, na hata kuanza kipindi kwa muda huu Mungu alipanga ili watu wake wajiambulie haya, kwani mwanadamu anashikilia 10% tu ya maneno anayosikia.
Amen.
Ukiongea dakika moja, maneno uliyoyaongea yeye anashikilia 1% tu. Tunavyoongea hapa watu wanashikilia 1% tu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, Mungu alipanga tutaanza kwa muda huu na tutaongea vyema, utapata ambacho Mungu alikuandalia, kwani mlango ameisha unlock. Wewe ni kupush ama kupull ili upite. Leo tunaendelea na ukurasa maalum kuhusu rangi ya bluu katika education, malezi bora kwa mtoto, sehemu nyeti ya maisha. Kwani sisi sote ambao tunajiita wazazi leo, na tukumbuke vyema tulizaliwa na sisi. Hakuna aliyeumbwa duniani, sote tumezaliwa. Ndio maana mwanamke anakuwa mkubwa, kwa sababu wote tumezaliwa naye. Ina maana mwanamke ana uwezo mkubwa mno wa kumudu mwanaume kuliko mwanaume kumudu. That's the reason tunasema, ndugu mtazamaji, kwamba mwanaume atulie hadi atulizwe, ila mwanamke atulizwi hadi atulie, kwani yeye ndiye anayeshikilia. Mwanamama unayetazama pia sasa hivi, mume wako akiwa aeleweke, wajibu wako mshughulikie, ataeleweka, kwani neno uelewa ni neno la kike, ila neno mantiki ni neno la kiume. Mantiki sio uelewa. Uelewa huko kwako mwanamama. Turudi hapa kwenye topic.
Sawa.
Elimu ni rangi ya blue, brother Jimmy na ndugu mtazamaji. Tunasisitiza elimu ni rangi ya blue, na elimu yenyewe Ni unyenyekevu, kwani tunakwenda shule ili tuwatumikie wengine. Mimi baada ya kumaliza highest degrees nilikaa chini kama nilivyoshauriwa na director wa project ya kwangu, akaniambia basi ukae chini ili upate mustakabali, perspective in life. Inabidi ujiulize, nisingekuwa na vyeti vyote hivi ningefanya nini? Utasoma mustakabali wa maisha yako. Na swali la pili, jiulize kwa nini nilikwenda shule. Utaelewa kusudi katika maisha. Kwa nini nilikwenda shule? Kusudi la shule. Nikapata jibu kwamba nilikwenda shule ili niwatumikie watu. That's what I'm doing.
Okay.
Ndio tunafanya hapa.
Ndio.
Tunawatumikia watazamaji wa Tanzania na wote wanaoelewa Kiswahili, na baada ya miaka masomo haya yatatafsiriwa kwa lugha mbalimbali, watu watajifunza.
Tuongezee hapo, sio Watanzania tu, na wale wote wanaotuona kupitia YouTube duniani.
Wanaoelewa Kiswahili, kwa sababu kipindi chetu ni cha Kiswahili.
Asante. Kabisa.
Kwa hiyo baadaye tutatafsiri, tutaweka subtitles ili watu wote dunia nzima tuwafikie, tuwafikishie ujumbe.
Kabisa.
Now, nilipata majibu kwamba nilikwenda shule ili niwatumikie wengine. Mtu yeyote anayekwenda shule anaelewa kwamba elimu wito wake kuu ni kutufanya humble, wanyenyekevu, watumishi. Tuwafungulie wengine njia, tuwaruhusu wengine kupanda, kwani anayepandisha ndiye mwenye sifa kuu na ndiye anayehitajika wakati wowote. Anayepanda kashapanda.
Anayepandisha,
Anayepandisha ndiye anayehitajika wakati wowote.
sio anayepanda.
Anayepanda kashapanda.
Okay.
Aliyepanda kashapanda, aliyeshuka kashashuka.
Kashashuka.
Lakini ngazi muhimu ili upande au ushuke. Ina maana muhimu ni ngazi kuliko wewe.
Haina tofauti na mtu ambaye kazi yake ni kunyanyua watu wengine.
Ndio haina tofauti na hapo.
Something Marehemu Ruge,
Kama Ruge alivyokuwa anafanya.
Jimmy.
Nisingependa sana kumuita marehemu. I don't believe in that. Ndugu mtazamaji, zingatia philosophy hii.
Okay.
Death doesn't concern us. While we still alive, death ain't there. And after we pass, soon as death comes and away, we no longer there. So, doesn't exist. Ruge kwetu, kwangu especially, sio marehemu. Namuita Ruge tu.
Why?
Because he's still there, yupo.
Okay.
Mwili wake ndio haupo.
But
Lakini yeye yupo. Sisi sote tuko hapa legacy ya Ruge.
okay.
Mimi niko hapa Chomoza, legacy ya Ruge. Aliona dokta akikaa hapo ataadilisha wanadenga wa Tanzania. Ina maana ni Ruge. Sasa nikisema marehemu, I don't think ina sound right. Why? Kwa sababu sisi ni waumini, hatuamini kifo, tunaamini uzima.
Okay, fine. Go to the topic.
You see there?
Yeah.
Na clarify, narudi tafsiri ya Kiingereza.
Let's go to the topic.
Niongea kwa Kiingereza kibovu hapa, nataka niweke kwa Kiswahili.
Sawa.
Kwamba ndugu mtazamaji, tukiwa hai kifo hakipo. Tukifa ina maana kifo kimekuja na sisi hatupo.
Hebu hiyo concept hapo.
Tukiwa hai kifo hakipo.
Okay.
Kifo kikija sisi hatupo.
Sawa.
Sasa wapi na wapi? Maana kifo hakipo. So turudi hapa kwenye topic maalum. Wajibu wa mzazi ni kumwelimisha mtoto katika standard ya rangi ya bluu, mwili wake na roho yake, mbingu yake, fikra yake, bahari yake, mwili wake. Ina maana mtu aadirishwe, ajengeke katika mfumo wa kuelewa kwamba kule juu ni lighter, lakini rangi na kolea chini. Ina maana nikiwa mnyenyekevu nitakuwa brighter. Mwanafunzi yeyote mwenye akili ni yule ambaye yuko humble, ni mnyenyekevu. Kwa nini leo watu wengi tunakuwa na confusion kuhusu elimu? Elimu sio shule tu. Shule imeanza mwaka 1635. Ndugu mtazamaji, shule imeanza mwaka 1635 na mwaka 1837 Horace Mann akaanzisha rasmi mfumo wa Marekani, watu waanze kwenda kujifunza kitaalamu. Sasa wafundishwe kitaalamu. Neno teacher Ilikuwa attribute kwa mzazi peke yake, na ndio maana neno teacher katika elimu ilikuwa na apply kwenye shule ya msingi. Ndugu mtazamaji, neno mwalimu, hapo ndipo tunakokwenda kwenye point. Neno mwalimu ilikuwa na apply mwalimu kama teacher, ilikuwa na apply kwa wazazi, baba kwanza, kisha mama. Ukienda shule ya msingi neno teacher ilikuwa na apply kwa sababu mimi ni mtaalamu wa kufundisha, ni mwalimu kwa taaluma. Nimefundisha shule ya msingi, sekondari, chuo. You see, nimefanya kazi hiyo tu ya kufundisha.
Yeah.
Ina maana zamani sekondari, mwalimu wa sekondari alikuwa anaitwa professor.
Sekondari.
Sekondari alikuwa anaitwa professor.
Way back.
Wakati vyuo vimeanza, profesa ikahamishwa kwa sekondari ikaenda kwenye chuo, mwalimu wa sekondari anarudi teacher.
Ika shift. Teacher.
Kumbe tunarudi katika maana, mwalimu haswa anayemfundisha mtu ni mzazi wake tu, kwa sababu mwanadamu, mtu akuumbwa kufundishwa. Naomba usikivu makini, ndugu mtazamaji. Mtu akuumbwa kufundishwa, mtu aliumbwa kujifunza.
Okay.
I'm going to say that again. Mtu hajaumbwa kufundishwa, mtu aliumbwa kujifunza. Sasa kwa kuwa tuliumbwa kujifunza, Mungu alifanya jaribio la hekima kwa Adam kwa kumletea wanyama, angalia atawahitaje kwa akili yake yeye. Anapoangalia tabia za chui akamname chui. Ina maana Adam amejifunza kwake. That's the reason initially chekechea ilitakiwa iwe mahali ambapo walimu wanajifunza kwa watoto ili waandike report mwishoni kwa wazazi kwamba mtoto wako interest yake ni field fulani, mkazanie afuate elimu hiyo akiwa juu.
Chekechea.
Lakini leo wanafunzi wa shule, wanafunzi wa chekechea wanafundishwa badala ya walimu kujifunza kwao, kwa sababu mtoto anaashiria tabia zake, anaashiria interest yake, saikolojia yake mekaje akiwa mtoto.
Okay.
Inabidi tujifunze kwake, mwalimu ajifunze kwake.
Okay.
Kisha anaandika ripoti mzazi, huyo mtoto anaweza akawa daktari, anaweza akawa engineer, huyo mtoto anaweza akawa genius katika masuala ya ubunifu, yuko so innovative.
Toto.
Lakini leo hatufanyi hivyo. Turudi tena hapo kwenye point, kabla hujaangalia dakika, na mimi naangalia ile saa yako leo haijalia.
Imelia.
Nilikuwa naongea.
Okay.
Alright, I'm sorry, sija pay attention.
Don't worry. Let's go.
Tutakuwa na saa nyingine tutaweka hapa.
Sawa.
Hiyo ndio commercial.
Nitanunua basi.
Ile ndio commercial.
Sawa.
So ndugu mtazamaji, mzazi ni wito wako kumfundisha mtoto, kwani mtoto anajifunza kwa mzazi wake tu.
Sawa.
Akienda shule anakwenda kujifunza, sio kufundishwa. Yaani teacher mwenyewe ni mzazi. Chukua muda wa kukaa na watoto wako, uongee nao kimaadili. Usiamini shule kuwafundisha, kwani kule hawaendi kupata akili. That's the reason. Ukisoma Biblia kwa mfano, wanasema Yesu huyu akwenda shule, anajuaje kusoma? Ina maana enzi za kina Yesu shule ilikuwa kwa ajili ya kumfundisha mtu kusoma na kuandika.
Bas.
Yes, na ndio maana ya msomi kwa Kiswahili. Neno msomi kwa Kiswahili lilianza rasmi pale ambapo watu walikwenda kujifunza kusoma na kuandika, akiwa na utayari na ufanisi katika kusoma na kuandika, anaitwa msomi. Neno msomi sio mwenye akili. Wenye akili asilimia kubwa wajaenda shule. Msomi ni yule ambaye anaweza kusoma kuandika. Mtu yeyote anayeweza kusoma kuandika, hata wale ngumbalu walikuwa wanasoma, anasoma na kuandika. Ukijua kusoma na kuandika ni msingi katika elimu ya kidunia, kwani ni mantiki.
Okay. Sawa.
The rest is innovation, creativity. Inabidi una uwezo bunifu. That's the reason utakuta mtu ambaye hana hata diploma ya sekondari amewaajiri wenye ma PhD, kwa sababu yeye ana akili bunifu, wale wana akili mantiki.
Ye ni innovation.
Ye
Ana si tuitafsiri.
anakuwa creative, anakuwa mbunifu.
Yes. Mbunifu.
Yes, na mbunifu pekee ndiye anaye excel.
Na mbunifu pekee ndio mwenye akili. Ndio maana unakwenda shule ili wakupe tools za kuchokonoa, kuchokoza ubunifu wako. Tunavyoongea hapa tuna karatasi. Nini inafanya kazi? Ni creativity, ni connection na universe, na key ni unyenyekevu.
Wow.
Ni unyenyekevu.
Wow.
Unanijua vyema kiukaribu.
Wow.
Siwezi kujidai hapa, bora kutambulika kuliko kujitambulisha.
Bora kuliko kujitambulisha.
Bora kutambulika kuliko kujitambulisha. Mimi sijiongelei sana, na ukitaka nijiongelee umefeli. You see, kwa nini? Kwa sababu bora watu wakutambue kuliko wewe kusema mimi ni nani, niko vipi.
Wewe kusema mimi ni nani, nafanya hivi.
It doesn't work like that. Turudi hapo ndugu mtazamaji, tutakuwa tunarudi tu. Mzazi ndiye teacher. Mithali 1:8-10. Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako, kwa maana haya yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako na mkufu shingoni mwako. Ina maana walimu haswa ni wazazi. Wale ambao wazazi wameshafariki, tunakuwa na changamoto, tunajifunza pia kwa positive side ya wazazi wetu. Baba aliferi wapi, mama aliferi wapi, mimi nikosoe wapi, sio nirudie. Sasa kwa wale ambao bado tupo wazazi, hata wewe uliyefiwa na wazazi, na wewe utakuwa mzazi kama bado hujawa mzazi, chukua muda wa kukaa na watoto uwaelimishe kiuadilifu. Na tulisema last time, njia pekee ya kufanya hivyo ni kuwachukua watoto, kuwapeleka watambue kwamba kuna ndugu wengine. Usiwapeleke kwa ndugu ambao wana maisha ya juu, uwapeleke kwa ndugu ambao wana maisha ya kawaida. Shangazi yule ambaye anakutegemea wewe kwa kipato, unawachukua watoto unawapeleka huko walale chini kama sisi tulivyokuwa tunapelekwa na mama na baba zetu. Mimi nakumbuka hiyo. Na sisi tuliacha kukojoa kitandani kwa sababu ya kwenda kwa ndugu.
Kwa ndugu.
Tulikuwa tunakesha mimi na kaka yangu. Tulikuwa wataalamu kitandani, tulikuwa balaa.
Hatari.
Sasa tulivyokuwa tunapeleka sasa kwa ndugu, kwa mjomba, kwa mnapeleka kwa shangazi, yani mnakesha.
Kwa shangazi, kwa mama mdogo.
Uwezo kalala kwa sababu najua mimi hapa nitaloa usiku. Sasa kaka yangu anakesha na mimi namsubiria. Yaani mwisho wa siku mmesha piga tu, mmesha haribu tu.
Kumeshapa.
You see that? Lakini kwa kadri tulivyokuwa na nidhamu hiyo, tukaanza kutoka. Ukibanwa unatoka. Kuna tabia nyingi mtu ana develop, inakuwa kama mob psychology, peer groups, watu unao hang around with, unaoishi nao, unasoma tabia za kule kwenu, unapeleka watoto. Mwalimu maalum, we got 3 minutes. Mwalimu maalum kwa maisha ya mtoto ni mzazi wake. Mzazi, msikae nyumbani mnakusanyika mbele ya TV. Usijifanye uko busy sana na maneno ya siasa, maneno ya kiofisi, maneno ya kisijui nini. We una muda ndugu, utakapostaafu utajitahidi kuanza kuishi, lakini muda hautakuwepo tena.
Eh?
Utawahi kufa kwa kasi isiyoeleweka.
Baada ya kustaafu.
Baada ya kustaafu unaanza kujitahidi kuishi sasa. Fanya kazi serikali, fanya kazi kimaisha, usisahau maisha yenyewe, kwani kazi zozote zile unazofanya maishani ni lifeline, sio life. Ni lifeline.
Lifeline.
Life ya kwako ni personal. Mke wako, mume wako, watoto wenu, ndugu zenu, familia. Uhakikishe una muda na familia yako. Usijifanye una muda na familia, una muda na ofisi. Umekwenda ofisi ili ulipwe malipo yale kuendeleza familia. Kama kazi ni lifeline, zingatia lines 99 ni sekta ya maisha. Line moja tu ndo kazi. Usijifanye busy. Unafika nyumbani busy na simu, ukifika nyumbani busy na TV, taarifa habari. Na tena ni marufuku kuangalia taarifa habari baada ya saa 5 kisaikolojia, kwani kumbukumbu ya mwisho unaolala nayo ndio itakao generate katika subconscious yako unapopumzika. Kwani maisha yenyewe tulalapo, tuishipo, tukiwa tunaona, tunayatenda maisha, lakini kuyaishi haswa ni ndotoni. Yusufu alikuja kuwa kama alivyoona ndotoni.
Kama tulivyoandaliwa data zote tumboni mwa mama, ndivyo tulivyokuja kugenerate hapa. La sivyo maisha yanakuwa survival, kwani ukiwa unaishi kinyume na hatima yako, maisha yanakuwa ya kujiokoa kila leo. Ndio maana watu wanahangaika, nifanye nini ili nifanikiwe? Nifanye kazi gani ili nifanikiwe? Kwa sababu hatuna focus na sisi, kwani siri zote za maisha ya mwanadamu, siri zako zote zimeandikwa ndani ya hatima yako, mchoro wake kiganjani. Bwana Mungu anakusoma, unasomeka lakini hujisomi, kwani una muda mwingi na vya nje, lakini una muda na wewe na kwako. Tutafunga ukurasa kwa kusema mwalimu wa sekondari zamani alikuwa anaitwa profesa. Mwalimu wa shule ya msingi alikuwa anaitwa teacher, ndiye alikuwa anaitwa mwalimu, kwani alikuwa kama mzazi kwa mtoto. Anayefundishwa ni mtoto tu. Yeyote aliyekuwa na dhamiri iliyoamka anajifunza kwa nia, kwa hiari yake. Ndio maana hata tunavyoongea hapa ndugu, unajifunza kivyako. Ndio maana katika maisha inabidi uelewe hayo, kwamba hata ukipeleka mtoto shule unampeleka ili ajifunze, lakini kufundishwa ni kwako tu mzazi. Na wewe mtoto, je, unajifunza kwa wazazi wako? Wazazi wako wana sauti kwako? Kwa sababu umenunua gari, umeshakuwa na nyumba, umepata mke, umewapata watoto, umepata mme, unakuwa na maisha tofauti mjini, wazazi wako vijijini, ama wazazi hawana tena nguvu, magonjwa yamewachosha, umewaona hawana thamani wala hawana sauti kwako. Mwalimu wako pekee ambako unaweza ukafundishwa ni mzazi wako. Sikia sauti yake, utaishi maisha kamilifu kama ilivyoandikwa katika Waefeso, watii baba zako katika Bwana wa kiroho, kwani wanamwakilisha Mungu. Lakini baba na mama uwaheshimu. Kumheshimu mtu ni kujivunia naye, awe mlemavu, awe maskini, asiwe na elimu kama ya kwako, alikupa mtaji wa kwenda shule. Na kumbuka, kwenda shule sio akili. Kwenda shule ni kupata mantiki. Akili ni basic ulivyotayarishwa nyumbani na wazazi. Towapenda daima. Mungu abariki Tanzania. Mungu abariki Clouds Family. Mungu akubariki ndugu mtazamaji wetu. Towapenda kwa dhati. Bwana tujalie tuwe tena next Sunday, tuendelee na rangi nyingine, kwani blue leo nadhani tufunge kurasa, la sivyo tutakesha milele. We love you dearly and always may God bless you. Thank you.
Kuna message ambayo iliandikwa wiki iliyopita Dokta, naomba tu niisome. Ni ya ikaa ni mama mtu mzima, jina lake naomba nilihifadhi. Amesema, hero Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa dash dash toka dash dash Morogoro. Hongera sana kwa kipindi kizuri sana cha Chomoza. Kwa kweli mnatujenga sana. Mungu mwema awabariki. Naomba mtusaidie wanandoa katika kutunza uaminifu, hasa wakina baba. Waache kututania na kuchukua hatua. Wajifunze kucheka na mke wa ndani. Waache kutudanganya na kujikuta amani imepotea nyumbani kwa sababu za tamaa za mwili. Waache kuwadanganya wasichana wadogo wadogo, kuambia kwamba watawaoa ili wao tayari wanandoa. Wasituone sisi wake kuwa ni chombo tu chepesi, ila wajue dhani ya chombo hiki ni wakitunze kwa kukupa uhakika wa upendo na amani ya moyo. Mke akihuzunika, nyumba nzima haina furaha. Akaendelea kwa kusema, waache mazoea na wasichana, wanawake wasio na faida kwao. Mazoea haya yanaleta dharau mtaani. Msichana amemzoea mume wangu, hata akipita anamwita kama anamwita rafiki yetu. Vicheko, utani, salamu za kiuni hazimpendezi kwa mume, tena wakati mwingine mbele ya mke. Jamani, mtusaidie ndoa zetu zidumu.
Kuna point hii tutaiongelea. Nimesikia whispering, watu wanaweza kuwa na confusion nyumbani. Na niruhusu sekunde kadhaa tu, sio dakika hata kufika sekunde.
Aya, sekunde.
Tofauti kati ya mwalimu na professor, teacher na professor. Professor ana lecture, teacher ana teach. Na maana professor ni yule ambaye anakupa taarifa, anakusomea, anakuambia maelekezo, wewe uchukue hatua.
Mwenyewe ujifunze. Lakini teacher ni yule ambaye anakuhesabu hujui, na yule ni mzazi. Ndio maana wanakutwa wakati elimu ilivyokuwa inapungua kwa watu, wakatoka primary wanakwenda hadi sekondari, kwa sababu watoto walikuwa wanatoka nyumbani hawana tena mafundisho kutoka kwa wazazi, wanakwenda shule, wanakosa tena elimu kutoka shule ya msingi, wanakwenda tena sekondari. Ndio mwalimu teacher anaenda kuanzia msingi hadi sekondari, kwa sababu wazazi tulianza kufeli kuteach our kids. Kuhusu swali hili hapa, nadhani ukiniruhusu kujibu nitakuibia dakika.
Sikuruhusu.
Usingesoma. Sasa iwe next week.
Ili next week nitaanza nalo.
Usisahau kukumbuka.
Ndio maana nimekumbuka huko kanitumia wiki iliyopita.
Utasahau, lakini usisahau kukumbuka.
Sitasahau. Sawa, sitasahau ila nisisahau kukumbuka.
Yeah.
Daktari anafuata hapa Sanibela. Daktari bwana.